Hatua za ukuaji zilibadili mfumo wa maisha yangu. Nilijikuta nikiangukia kwenye mambo mabaya
Welcome to the Dawes.
kama kujiuza, kuvuta sigara na kutumia mihadarati. Lakini yote nahitaji ibaki kuwa kama historia.
Maria mwanangu, ni vyema ulivyolijua hilo kwa sasa.
Ni kweli mama, nimeamua kuacha yote ya nyuma, lakini bado nikikaa nikifikiria kuna kitu ambacho kinaniacha njia panda.
Kitu gani hicho?
Nini hiyo?
Kuna mtu anahitaji kupita, sijui ungepaki pembeni.
Ah, achana naye shit. Kwa nini ya wapumbavu?
No, lakini anahitaji kupita.
Hapana, achana naye wapumbavu hao. Na surprise.
Surprise gani?
Marry me?
You can't be serious, baby.
I'm not serious. Baby, naomba kidole chako.
Hapana. Hapana.
Yeah.
Nilipoamua kuachana na msululu wa wanaume walionizunguka kwenye maisha yangu, wamebaki wanaume wawili tu, na wote wanaonekana kunipenda sawa na wanahitaji kunioa, na sihitaji kumnyima au kumpa yoyote nafasi hii kwa sababu ya kutokuwa na uwezo au ya kuwa na uwezo. Tatizo lililopo, sijajua ni mwanaume yupi mwenye mapenzi ya kweli zaidi ya mwenzake.
Na mimi nakwambia Maria, pepo za kusi zinatuama kwa maana zinafahamu upendo wangu kwako. Umzuri kwangu mwenye kupendeza. Thamani yako kubwa sana kwangu kuliko sarafu ya kasino. Maneno yangu ya nguvu yapenye kwenye kilindi cha moyo wako na kupenda kuliko neno lenyewe upendo. Sina uwezo, lakini nafsi yangu inaongea. Mapenzi ni mbiu za sauti, kongamano za nyoyo. Uruhusu basi moyo wako utamalaki na wa kwangu, kwa maana nakupenda zaidi. Maria, nisadiki maneno yangu. Usipoyasadiki haya, yepi utakwenda kuyasadiki? Nisikize Maria. Maria, punde gita langu limetoa machozi kwa mirindimo ya sauti na ala mbalimbali kwa sababu ya upendo wangu juu yako. Nakupenda Maria. Elewa sikudhihaki, sintakudhihaki. Takufanya mwanamke mwema mwenye mfano wa kuigwa na uwezo wa kupigana na vita hivi, kwa maana ni saizi yangu. Kuna kesho bila leo. Nakupenda Maria. Maria, Jaribu basi na uruhusu moyo wangu kwako. Maria.
Akili yangu haitaki kufanya kazi kabisa.
Kuna kitu unawaza. Ninachohitaji ujichome kisu. Ujifanye kama umekufa. Halafu tuwapigie simu wote wawili. Atakayewahi kufika huyo ndo atakaye pompo wangu.
Mwanangu, yani ingekuwa issue. Maanake nimepigwa simu alafu kulikuwa kama kuna kijam fulani, nikasema no, huyu jamaa nitamwahi kweli kabla hajatuma ula Maria wangu.
Fika nyumbani haraka kwa Maria. Maria, nimerudi nyumbani nimemkuta Maria amechomwa kisu.
Abi. Abi.
Nimerudi nyumbani nimemkuta Maria amechomwa kisu.
Wala blaza, wewe sio mlishakata rafiki yangu.
Na mimi hela ndo mpaka tukifika pale Omboi ndo hela ya.
Wewe tunapotoka mpaka huku rafiki yangu bado hapo tu rafiki yangu, bado tunateremka tambo mpaka mafuta yamekata rafiki yangu.
Kuna mzee Kapili Mposhi wanamuita. Kwa pale ndo nyumba inayofuata ndio.
Poa, sio kesi brother, sio bana, hivi niangalizie choma mimi nikachukue wese. Sawa. Mimi nakuchukua wese, nisubiri hapo fasta tumalize safari ni gela yangu kwa sababu masaa nusu nusu mimi siyataki. Kiungwana basi niangalizie ile chombo mimi nikachukua mafuta fasta nikukuta tumalize safari ukanigie changu tunapokwenda.
Ufunguo uchukue basi kabisa.
Haya, bali haina shida.
Maria, Maria. Maria, Maria. Eh? Eh?
Tande mwanangu. Tande. Amka. Amka. Ni mama nipo mbele yako mwanangu. Umepatwa na nini baba? Usilale moja kwa moja huko uliko. Amka, njoo mikononi mwangu. Umefuata na nini baba? Umepata na nini mwanangu? Nitakusaidiaje mwanangu? Nitakusaidiaje? Amka babangu, amka baba, amka.
Lakini namshukuru Mungu kunionyesha mwanaume ambaye ananipenda, mwanaume ambaye anaweza kufanya kitu chochote kwa ajili yako, lakini wewe hukuweza. Mwanaume aliyejitoa muhanga kwa ajili yangu mimi, wewe ulishindwa Abdi, umefeli, umeshindwa.
Maria. Maria.
Ale, nini kimekuleta?
Maria, karibu. Asante. Kwa nini unaongea na Maria kiukali kiasi?
Maria ni zaidi ya miezi mitano kwa mkono. Maria sio mtu mzuri kwangu. Sio mbali chini ya kidhaa.
Tafadhali usiondoke. Usiondoke Maria, njoo. Kande, Kitendo tulichofanya mbele ya Maria sijapenda mwanangu. Nimependa. Ha?
Gula. Kama tunaweza kuishi bila Maria. Takungu sio mtu mzuri na sana Maria sana mwana. Maria alidiriki kuona mwanaume. Sila sio bado yuko na mimi.
Mwanangu, Maria ni msichana ambaye anajaribu kufuta historia yake zamani ya ubaya aliokuwa nao. Ni vyema mwanangu, naomba msikilize. Ni vyema ukamuunga mkono. Maria anakupenda kwa dhati. Eh? Na ni yeye pekee aliyeonyesha kwamba anahitaji familia hii pamoja na mafisiki pengine. Jaribu kuwa na subira.
Mama, msichana wangu mimi natuma hawezi kupinga.
Sande, naumia kuona unanichukia. Unanichukia kwa sababu ya historia yangu ya nyuma. Hata kama nilikuwa mtu mbaya, lakini sasa nimekuwa mtu mzuri. Na yote niliyoyafanya, nilifanya kwa sababu nimtambue mwanaume anayenipenda kwa dhati. Kiukweli, kama nitakukosa, maisha yangu yatakuwa magumu sana. Nakupenda sana Sande.
Wewe ni mtoto wangu pekee, niambie ni nini kinachokusibu? Mimi niko tayari kuiteketeza dunia endapo nitafahamu ya kuwa imeficha furaha yako.
Ni sawa dadi, naamini unanipenda sana mtoto wako, kwa sababu ni mtoto wako pekee yako, lakini masa biashara zangu hata shida dadi, pumzike. Okay.
Umenikosea na haraka. Maria sio mtu mzuri kwangu. Mimi ni Maria anipendi. Lakini kumpa kama yako. Mzee.
Sababu mwanangu, tatizo hujui, hujijui kama hujui. Hakuna mwanamke kama Maria. Maria anakupenda kwa dhati,
Sio kweli.
yaani sana, anakupenda kwa dhati.
Unaenda wapi? Asante kwa kuja Maria. Pia nikuibia siri ambayo ulikuwa hauijui. Sikuwahi kumwona mama hata siku moja akimpamba na kumsifia mtu mbele yangu, pia kumtunuku kito. Hii inadhihirisha na kuonesha wazi wewe ni zaidi ya thamani kwangu, na wewe ndio mwanamke wa maisha yangu. Tafadhali tuitunze na kuheshimu fikra na mawazo ya mama, maana usimwache mtu akosee, atajifunza kutokana na makosa.
Maria, amini bado nakupenda na sitokuacha kamwe.
Hivi wewe uamini kama mimi sikutaki?
Ah, wewe unapenda matani sana Maria.
Nimepanda milima na mabonde, sijaona kama wewe. Nimepanda milima na mabonde, sijaona kama wewe.
Maria, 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 nakupenda wewe. Maria, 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 takuvumilia. Maria, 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 nakupenda wewe. Maria, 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 takuvumilia. Nimepanda milima na mabonde.
Alafu kiangalia ni maskini unajua eh? Kwa nini unanitesa maskini kama wewe? Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe unavyoonekana hata mtaji huna, unahangaika tu. James,
Naam.
hebu muulize huyo kijana hebu. Shilingi ngapi tumpe ile anachia Maria wangu James?
Kijana, hebu sema ni kiasi gani cha pesa unachotaka ili uweze kuachana na Maria.
Maria kwangu ni zaidi ya thamani ya pesa.
Abdi, kwa nini unamtesa mtoto wa watu? Kwa nini unamtesa mtu ambaye mimi mwenyewe ninampenda? Mimi ndo nina maamuzi ya kuchagua mtu ninayempenda Abdi. Kwa nini unafanya hivyo?
Maria, umeweza kunipiga kibao Maria. Kumbuka mimi nakupenda sana. Maria, umekubali kumpa maskini moyo wako. Kwa nini Maria? Maria. Okay. Maria, nipige tena Maria. Nipige Maria. Endelea kupiga Maria. Tumeibiana vitu vingapi Maria? Maria, nilikuahidi vitu gani? Eh? Sipendi kukuona Maria analia. Kwani uteseki kwa maskini? Kuna kitu gani nimekufanyia Maria? Nimekukwaza kitu gani Maria? Okay. Maria, sipendi kuona asali yako inamwagika kwenye macho yangu. Wewe ndo faraja yangu Maria. Usilie.
Nakupenda Maria. Sio mimi Maria, hii ni bodi. Kumbuka hivyo, una kiungo hichi Maria. Hichi kiungo ndo kinachopata taabu. Okay. Ni kitu kimoja tu Maria, kwa sababu umezungumza vitu vingi. Maria, umesema unipendi, umenimwagia unga Maria, umenifanyia vitu vingi Maria. Nimekuwa chizi mbele za watu, umenibisha vitu vingi Maria. Sina haja ya kuibishwa, lakini mapenzi Maria, nakuahidi kesho nina party. Hiyo party inanihusu mimi mwenyewe Maria, lakini kama ni dhahabu yangu ya moyo wangu Maria, nakualika party hiyo. Na maneno unayotamka kwenye mdomo wako Maria, nataka uje utamke mbele ya ndugu zangu na mbele ya rafiki zangu Maria. Lakini amini, nakupenda.
Sande mwanangu. Kuna siku mimi nitaondoka, utabaki peke yako, lakini usilie sana wala usisikitike, kwa sababu hautakuwa umepoteza yote. Yupo ambaye atakayekuwa nyuma yako.
Bado.
Usijali mama, utapona eh?
Asante sana.
Alafu zile dawa daktari alizoniandikia nikuletee, nimezipata na nimekuletea zote.
Nashukuru sana. Ah, nashukuru sana. Asante sana mwanangu.
Hizi hapa.
Aya, anatumia moja kutoka mara ngapi au mbili?
Ah, usiwe na haraka, nitakuelekeza.
Haya. Asante sana.
Alafu mama, nimekuletea zawadi. Yaani nataka ukivaa hiyo zawadi upendeze.
Sawa sawa.
Nataka upendeze, yaani tukitoka hapa upendeze. Nikikwambia mama tunatoka, tunatoka tu.
Asante mwanangu.
Haya mama, usijali.
Mungu akubariki sana. Asante.
Usijali mama.
Ole, siwezi kula. Ole, furaha yangu naijua mimi niko wapi. Nakonda, sina furaha, hata kazi zangu zimeharibika sasa hivi, lakini hakuna wa kunipa furaha, ni mmoja tu aweza kunipa furaha. Nashukuru sana, asante.
Mtoto mzuri kama wewe, una uzuri wa pekee, sifa zako we mwenyewe, sijaribu kukuacha. Tali unaonekana uko fit, figa yenye kiri sehemu zote uko sawa. Unaonekana uko fit, figa yenye kiri sehemu zote uko sawa.
Napata tabu mabu na wangu mtima na usiku
Siku ya leo ni siku ya furaha sana kwangu. Nilipata uchungu sana kuhusu mapenzi yangu, lakini leo nimemwona malkia wangu. Huyu ndo Maria. James.
Yeah, it's my brother.
Niko na Maria wangu.
Wako huyo.
Na kitu kidogo, yani kisurprise kidogo tu hichi. Maria.
Napenda kusema haya. Abi, kuanzia leo hii sikuhitaji, sikupendi na sitaki kufuatilia maisha yangu kuanzia leo.
Nimepanda milima na mabonde, sijaona kama nimepanda milima na mabonde, sijaona kama wewe. Maria, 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 nakupenda wewe. Maria, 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 takuvumilia. Maria, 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 nakupenda wewe.
Umeweza kuudhulumu moyo wangu, hata mimi nina haki ya kudhulumu nafsi yako. Bila wewe dunia ni bure.
Abi. Abi. Oe. Abi. Amka kwenye chai muda huu. Tutakimu nalala mpaka saa 7. Oya. Wewe.
Kama nilivyokuambia hapo awali mzee, kijana wako amepatwa na stroke, na sio kwamba ni tatizo ambalo haliwezi kuisha ama tatizo la moja kwa moja, hapana. Hili ni tatizo tu ambalo huwa lina mwisho na anapona kabisa.
Lakini kuna kitu kigumu ambacho kinahitaji kupatiwa ufumbuzi wake.
Sasa dokta, ni kitu gani ambacho kinaweza kupatikana kwa gharama yoyote ili mradi tu mwanangu apate nafuu?
Sawa. Sio tatizo kubwa sana, ila tatizo ambalo lipo hapa, huo mshtuko ambao umesababisha hali kama hii, ni unawezekana ukawa umetokea kwa sababu ya kuona ama kusikia. Pia kuna ugumu kwa sababu hawezi kuzungumza. Kwa hiyo cha msingi sasa cha kushauri ni kuweza kuangalia tu ni namna gani au kuna jambo gani ambalo limeweza kumkumba na hatimaye akawa kwenye hali kama hii. Kwa hiyo inaweza ikapatikana ufumbuzi kutokana na watu wake wa karibu, jaribu kuangalia na kuzungumza nao. Abi, najua unanisikia, naomba uchezeshe vidole vya mikono yako. Najua unanisikia, hebu chezesha vidole vya mikono.
Abdi rafiki yangu, msikilize dokta anachokisema. Chezesha vidole. Natamani urudi kama zamani. Tumekumisi ofisini, ni muda mrefu sana umekaa kwenye hicho kiti. Msikilize basi dokta anachokisema. Chezesha vidole rafiki yangu Abdi.
Mzee, inakubidi ukubaliane na hali halisi na uwe mvumilivu. Hii hali ya Abdi ni hali ambayo itakuwa hivi siku zote za maisha yake. Kwa vipimo tulivyofanya na kwa mazoezi ambayo tunamfanyia, Abdi atakuwa hivi. Asante. Wewe mzee wangu jikaze tu. Hii ni hali ambayo ni ya kawaida, inajua inaumiza, lakini tuna jinsi.
Ja. Hii kazi nzuri sana. Hiyo tu ni mipango ya Mungu. Jitahidi kuvumilia.
Hebu kaa kimya, kumbuka hali ya mwanzo na maisha yataendelea kama kawaida.
Pole sana baba, hatuna budi kumwachia Mungu kwa sababu yeye ndo aliyeyapanga. Binafsi inaniuma sana, lakini kama dokta amesema, sisi ni wakina nani basi tunabidi tukubaliane na matokeo.
Sasa mimi naomba tu uniletee ile drip yake ya chakula ya mgonjwa niweze kumwekea kwenda siondo kangu.
Mzee, nikaze nikaze, mimi mwenyewe inaniuma sana, lakini no way out. Kama dokta ameshasema hivi, sidhani kama kuna njia yoyote ambayo tunaweza tukaifuata.
Bosi, ile binti alikuwa katika simu, hiyo ni binti yangu Pretoria Maria, lakini nimeshangaa baada ya kijana wako Ram Abdi kuona ile picha ya Maria ya binti yangu akaanza kuonyesha ile hali, sijajua ni kwa nini.
Unajua, daktari ameeleza kuwa kijana wangu anasumbuliwa na mapenzi, na ndipo maana alipoiona ile picha ya ile binti yako mpaka akatingisha vidole mpaka tukashtuka, na hicho ndio kitu tusababishia sisi kufahamu kwamba tatizo lake ni nini. Sasa mzee mwenzangu, nilikuwa naomba radhi binti yako aolewe na kijana wangu ili aweze kupata uzima.
Sasa bosi, sawa, inawezekana, lakini kwa upande mwingine itawezekanaje no? Binti yangu aje kuolewa na familia ama koo tajiri kama wewe? Ya kwanza kumbuka, mimi ni fukara, mimi ni maskini, ndio maana nakuja kufanya kibarua hapa, kufanya kazi mradi familia yangu ipate kuendelea kuishi na vitu vingine. Ndio maana mimi najituma hapa na naendelea na kazi, lakini leo unakuja kuniambia kwamba kijana wako aje kumuoa binti yako. Sawa, inawezekana, lakini bosi, wewe huoni kama ikija kutokea kweli binti yangu akaja kufunga ndoa na kijana wako, afu baadaye kijana wako akaja kupona yale maradhi yake, wewe huoni kama kijana wako anaweza akaja kumsahau kabisa na kumwacha binti yangu?
Si kweli. Unajua mimi niko tayari kabisa kwa lolote vile kwa ajili ya kijana wangu, na mapenzi hayachagui kama wewe ni tajiri, kama wewe ni nini, na kitu kama hicho hakiwezi kutokea kabisa, haiwezekani kabisa.
Kama binti yetu atakubali kuolewa na huyu mtoto wa tajiri, bila hakika tutaishi maisha mazuri zaidi ya haya tunayoishi.
Hivi ni kama mtakubali kuolewa kiume?
Hapana hivyo mke wangu. Sisi kama tutamshawishi mtoto wetu kuolewa na huyu mtoto wa tajiri, yule mzee ameniahidi kutoka moyoni atatujengea nyumba kubwa ya kifahari, na vile vile mtoto wetu hawezi kumkataa Abdi. Abdi ni kijana mpole mzuri, ni sisi tu kumshawishi binti yetu aolewe na huyu kijana, imadi sisi tuepukane na matatizo, tutaishi maisha mazuri. Mke wangu, unaonaje?
Hmm?
Maria binti yangu, kama nilivyokuambia, naomba umtazame huyu mchumba na umkubali, maana mzazi wake ameniambia kitu. Amesema kwamba kama itatokea binti atakayesababisha mtoto wake apone, basi huyo binti ataishi katika maisha ya kifalme yeye pamoja na familia yake.
Maria binti yangu, naomba mnijulie kitu muhimu.
Baba, najua fika huu ni mchezo mnachezea, lakini tambua huyu mwanaume hayuko moyoni mwangu. Huyu mwanaume simpendi baba. Mimi hata nikisikia amekufa leo simpendi, simpendi baba. Kwani unafanya hivi?
Yaani ina maana mnafahamiana? Ah, bosi. Karibu sana bosi, sisi tunaendelea na mapishi hapa. Tunaandaa mboga.
Nilikuwa nafikiria sana siku nzima leo kuhusu yale magomvi yetu.
Ah, ni kweli, ni kweli. Ni kweli kabisa bosi. Ni kweli.
Vipi binti yako amepokeaje eneo hili? Nafikiri amefurahi sana kupata bahati hii.
Pole. Bosi. Ah, amekubali, amekubali. Yaani amekubali kabisa. Kwa roho moja anasema yeye ipo tayari. Ipo tayari hata ikiwezekana hata leo hii yupo tayari kuolewa na kijana wako.
Sasa basi nitakupatia mia yako. Nafikiri hizo zitatosha katika shughuli zote, na ninachokiomba ikiwezekana kesho binti yako
Umepatwa na nini?
Eh.
Baba, umepatwa na nini?
Maria binti yangu, nakushauri uolewe na Abdi. Abdi yuko kwenye wakati mgumu sana, na pia kwa maisha ya kibarua changu pale. Maria, hebu niletee kijana unasema unampenda, nimuone.
Hapana Sande, ukisema hivyo unanikatisha moyo sana, alafu pia unawapa nafasi kubwa sana maadui. Mi naomba tu jitahidi uje, jitahidi sana Sande.
Ah, ni hivi mzee, yaani mbali na haya mavazi ambayo unayashangaa, pia mama yangu ni mpofu, lakini hata mazingira ya nyumba ninayoishi mabovu kuliko hata nguo nilizokuwa nayo.
Tafadhali sitaki niongelee kihuni. Kumbuka hapa ni nyumbani kwangu.
Zungumzi kiuni, isipokuwa najaribu tu kueleza kwamba muda mwingine pesa haiwezi kununua thamani ya mwanao, lakini hata maradhi pia hayawezi kutenganisha mapenzi yangu mimi na binti yako.
Nisikilize, yaani nilivyokuona tu moja kwa moja nimejua ni muhuni, unataka kumlaghai binti yangu na kuniharibia binti yangu.
Baba,
Kelele! Ninapoongea mimi sitaki utie neno.
Mimi najaribu tu kutetea heshima ya penzi, lakini mara nyingine hata nazi koroma huwezi kuigundua haraka mpaka ukiivunja. Ila yote haya ni upendo tu wa dhati. Ni
Hivi kwa mfano una kitu gani eh? Wewe una kitu gani kiasi kwamba ukanihamasisha mimi au ukamhamasisha binti yangu nisimuoze katika familia ama koo tajiri eh? Una nini wewe cha kuhamasisha mimi na kumhamasisha binti yangu?
Mbali na gita nilokuwa nalo, nina upendo wa dhati. Basi sina kingine.
Nimepanda milima na mabonde, sijaona kama wewe. Nimepanda milima na mabonde, sijaona kama.
Usijali mzee wangu, kila kitu kitaenda sawa.
Kila kukicha nazidi kumwomba Mungu, kwa maana ndio mihimili katika mapenzi. Maria, ombi langu kwa Mungu ni kwamba penzi letu lijae vifuani mwetu, lakini pia litamalaki nasi kama nyota na mwezi.
Nakupenda sana sana.
Alafu unajua masiala yako mengine hata hayafai.
Mama bwana, siku moja moja. Mama, mimi kuna kitu nataka tuongee.
Yale yale au na mengine?
Mama, mi nimekaa nimefikiria, nahisi kama mwanaume ninayempenda ni Abdi, kwa sababu hata nikiangalia maisha anayoishi Sande ni mtu ambaye hajiwezi. Ukiangalia jinsi anavyoishi ye mwenyewe, wazazi wake, kwao, yaani naona kama kuna ugumu sana wa maisha yao. Hebu fikiria pale atakaponioa mimi na kunimiliki ndani itakuwaje? Si maisha yatakuwa magumu sana, kwa sababu hataweza kunihudumia na kila kitu. Lakini nikimfikiria Abdi naona da kidogo at least yani maisha yanaweza kawa mazuri, kwa sababu Abdi ni mtu ambaye anaweza kunijali, kunikea, anaweza kanivalisha vizuri nikapendeza. Alafu mama, ule ni mchezo tu, mtu yote anaweza akafeli. Umeona? Kwa hiyo nampenda sana Abdi mama.
Kwa hiyo umeamua nini?
Mimi mpaka saizi nimeamua nampenda sana Abdi, na leo leo nataka nikaonane naye niongee naye.
Nimekosa mbele zako na mbele za Mungu. Nilikuwa mpumbavu kumkataa mwanao asinioe, lakini leo nimetambua kwamba Abdi ni mwanaume ambaye anaweza kuishi na mimi siku zote. Tafadhali baba, naomba unisamehe. Tafadhali mzee, naomba unipe radhi zako.
Nimekusamehe Maria, leo na hata kesho mbele za Mungu. Ninachokitaka umuombe msamaha.
Abdi, naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea. Nilikutukana, nilikunenea maneno mabaya. Sasa nimegundua wewe ni mwanaume unaweza kuishi na mimi siku zote. Naomba unisamehe Abdi. Naomba unisamehe kwa yote niliyokutendea.
Daima uliniambia upo tayari kunifanyia kitu chochote duniani, na mimi leo nahitaji nifanyie kitu kimoja tu. Hakika nitakupa mapenzi yangu yote. Naomba unyanyuke hapo ulipo na unifuate. Abdi, nakuomba unyanyuke hapo ulipo unifuate. Naomba unyanyuke hapo ulipo na unifuate. Utakuwa umenionyesha hakuna mwanamke zaidi yangu, na nitaamini unanipenda kuliko wanawake wote duniani. Game ya kwanza ulishindwa,
Usikubali na hii pia ukashindwa. Mwambie hivi nchi. Hakika ni mama kukufa.
Karibu Maria. Mambo wewe. Ah, leo hali ya mama sio nzuri. Mwanzo asubuhi nimeamka naye hakuwa hivi, lakini auchi kuna kucha ya kudura za Mungu tu ambazo ziko sambamba nasi mpaka muda huu. Eh? Mbona kimya ulisi? Umeshafika mara ya kwanza umesalimiana naye?
Salamu yangu sio dawa ya kumfanya yeye apone.
Ah, kama sara mbali ba. Au mimi nasikia vibaya mpicho ambacho unaongea? Eh?
Hujasikia? Nimesema hivi, salamu yangu sio dawa ya kumfanya mama yako apone, wala haiwezi kumuondolea maumivu. Na pia siwezi kujinyenyekeza kwa huyu mama kipofu.
Wasemaje wewe? Eh? Wewe Maria.
Unawezaje kumpiga kibao mchumba wa mtu? Sikiliza, sina muda wa kupoteza. Nimekuja hapa nikuletee cheni yenu Mama Tawien.
Sio wewe Maria, ni jana umezungumza na mimi. Eh? Sasa hivi leo unasikia unazungumza nini?
Nini?
Wewe. Maria. Usidiriki kuinua kinywa chako na kuthubutu kusema huo mama yako pia. Alafu tayari umesahau kama mlikula kiapo kuhusiana na icheni. Leo unaidhihaki na kuita cheni uchafu.
Kiapo.
Eh.
Sikiliza nikwambie. Na umwambie kula kiapo ale kiapo na mwanaye aliyemzaa. Umeelewa?
Unasemaje leo? Eh? Kunaongea nini Maria? Ujana si tumeingia vizuri.
Hata ulimwengu utateketezwa kwa dakika moja tu, na umwache hapo hapo afe. Ataliwa na funza mpaka aishe hapo kitandani.
Mama. Nini? Nini tena niambie. Niambie. Eh. Niambie mama, niambie nakupa nini? Eh? Mami. Mama. Mama. Mama, M. M kwanza mama, eh?
Mwanangu Sande ndiye mtu najua unajua kila kitu.
Wewe unapiga kelele sasa hivi asubuhi.
Sikujua kama hizi zinazopiga ni kelele.
Shida yako.
Nilikuwa naulizia wenyewe.
Wewe hujui kama waliokaa kwenye nyumba washahama? Hujui?
Pia ningalijua nisinge kuja kugonga hapa. Nisamehe nimekosa.
Samanio vipi?
Nilikuwa nataka nijue wameelekea wapi.
Masafu pengine sijui. Kelele kututilia tu asubuhi asubuhi kufanya figisu figisu. Midevu.
Maria, siku zote ulisema utanipenda daima. Tena uliahidi mbele ya mama yangu kwamba utanipenda mimi pamoja na mama yangu mzazi. Cha kushangaza sielewi, naona mambo yanayonga. Umepatwa na nini mami? Kitu gani kimekupata mpaka ahadi zako zote zisifanye kazi? Mama yangu aliahidi hawezi kuzikwa mpaka ashikwe paji lake la uso, na mshikaji ni wewe. Ungalimshika mama yangu nisingaliteseka. Maria, ungejua thamani ya penzi langu kwako, mapenzi ya mama yangu kwako, ungalimshika paji lake la uso. Lakini umeyatenda haya kwa maana ya mapungufu ya binadamu. Mungu akutangulie, lakini mama yangu alale kwa amani.
Yaone anavyokula. Yaani maskini hata umpe nini, haliziki. Hawezi kulizika. Ni nani amepika chakula hichi? Nauliza, nani kapika chakula hichi kati yenu?
Mimi hapa mwanangu.
Nilijua tu chakula kibaya, hakina ladha, hakina chumvi. Hivi unajisikiaje mtu anatoka huko anatafuta hela yake, analeta hapa chakula, unampikia chakula kama hichi? Unajisikiaje? Ingekuwa kama ni wewe, unajisikiaje? Sinaongea na nyinyi? Hivi mnadhani sisi tunapata hela za ovyo ovyo, si ndio? Wewe, sinauliza mimi. Chakula kibaya, sina hata hamu ya kula, mtu nimehangaika. Shenzi kabisa.
Maria mwanangu, mbona umebadilika kiasi hicho? Eh? Umepatwa na mdudu gani? Yaani unafikia stage ya kumpiga babako. Kwa nini unatunyanyasa hivi familia yako? Kila tunalofanya baya. Eh? Kila tunachokifanya kibaya, mara umetulaza chini, mara umetumwagia maji. Au pendi tukae wewe?
Maria, kwani Maria unaninyima mapenzi? Nikikushika mikono unanikimbia. Kwa nini umepo?
Abdi, na hiyo ya kuwa kwamba wewe bado ni mgonjwa na najua hali yako itakaa tu vizuri. Basi endelea kuvumilia, muda kidogo kila kitu kitakaa sawa.
Ulimwamini sana Maria mwana. Leo nilikwambia ile sina nguvu na mamlaka. Nimemtafuta kiasi kwamba siwezi kumuona tena. Ujumbe na hekima yangu ya mwisho kabla utamuona, mwambie akuonee huruma, mwambie na mimi naumia pia, nakosa nguvu, najikuta sina sababu ya msingi kuendelea kuiruhusu jicho langu likutizame. Dunia inanisimanga moyo, moyo wangu unasononeka mwana.
Mimi kuolewa humu ndani isiwe tija, msifanye kazi kiundugu undugu. Sasa leo nimetoa funzo kuanzia kwako wewe mama na kuja kwa wewe baba. Leo nimetoa funzo, hakuna kufanya kazi kiundugu hapa. Nimeolewa, mnakaa hapa mnafanya kazi hapa, ni kazi tu.
Nini shida?
Namuuliza Maria.
Yo. We, mbona mwendana na Maria huko isee? Unamuuliza Maria vipi bwana mnama? Eh?
Anaomuuliza mtu sio lazima wafanane.
Maria hahusiani na we Maria chochote mzee.
Habari gani?
Salamu.
Amani usema. Maria, nilikuwa naomba uende ukamzike mama yangu.
Hivi wewe una akili? Yaani umetoka huko kote kumfuata hapa Maria aende akazike, si ndio? Utanilipa shilingi ngapi?
Sina pesa.
Sasa sikiliza, naona wewe ulichokifuata hapa unakitafuta. Yaani mimi huyu Maria nitoke hapa leo nikamzike mama yako, si ndio? Wakati wewe na ndugu zako wote mnatosha kwenda kumzika mama yenu.
Bosi, huyu amefosi kuingia pale getini pale, ajifanya si ni aje? Eh. Kafosi. Namzuia amefosi, namzuia amefosi, jamani amefanya nini? Ah. Mimi mwenyewe ni askari bwana. Au sio bwana bosi?
Na siku zote mimi nakwambiaga ni mimi bunduki mimi malizo hapa. Ningemente jehera kaini kuno.
Nini tena shida yako mnama? Eh? Mimi na wewe biashara tumeshamaliza aisee mnama. Mbona unataka matatizo tu aisee wewe?
Mimi ukinisikiliza vizuri unaweza ukafahamu ninaongea nini. Mimi ni mtu mwema, ingawa mtu mwema huwa aseme anasemea na watu, lakini ache mimi niseme mwenyewe. Kuja mara kwa mara hapa mimi sio mwenda wazimu na akili zangu timamu. Kinacholeta hapa ni huyu bi. Yeye ni mchumba wangu mimi. Ni historia ndefu kiasi, lakini hakuna haja ya kukwambia ilikuwaje mpaka sikafikia mpaka mimi unaniona niko hapa. Ila naomba uridhike tuna sauti ya kunyamaza kwamba huyu ni mchumba wangu mimi.
Sawa. Ila ero yeye mchedangu ni pati sana. Eh? Lakini kuna vitu vingine sasa inabidi wewe unajiuliza aisee, watoto hawana pesa, unafuata fuata hali yako jinsi ilivyo hivyo ero, vitu vile tofauti. Sawa? Huyu ni mke wa mtu. Ushaelewa? Eh, mke wa mtu sumu au mwanangu geto na maziwa. Unaimiliki pale geto. Lakini haina shida. Ngoja nakuitia. Ila kuwa makini sana ero. Wewe ni mtu mzima. Isije siku ukaja ukazikwa kwenye makaburi ya watoto. Ero. Nimekuja hapa kuna swala mimi nataka mimi na wewe tuongee vizuri kabisa. Sawa bosi wangu? Inawezekana mimi baadaye nikafanya kitu ikawa tofauti, ukalaumiwa wewe na mimi pia na majirani wote wale.
Kitu gani kwanza? So kulaumiwa kesi sijui nini kitu gani?
Anaweza nikapiga mtu panga. Sasa yule jamaa amekuja tena. Kagonga pale. Umeona?
Kaja na askari au?
Nimemwona yuko peke yake, wala hana askari. Sasa nikasema bosi, kwa sababu kuna vitu ambavyo umeniambia kipindi unanipa mimi ajira, si ndio?
Yeah.
Ehe, kwamba niishi na majirani vizuri. Sasa huyu mimi naona aisee, ule mkataba aitwa anauvunja. Nitamfanya mbaya.
Usimfungulie geti hadi mimi mwenyewe nije.
Maria, Sunday kaja twende ndio.
Kwa hiyo kama Sunday kaja mimi nifanyaje?
Maria, sijui mmecheza michezo gani na wale vijana, lakini nachokuomba kamzike mama yake ili nianze maisha mapya.
Mizwe mwanangu tatizo.
Ninaamini mtihani ni mgumu, ila nitashinda.
Maria, ulizani kitendo ulichomfanyia yule marehemu mimi kilinipendeza? Na kwa nini una roho mbaya hiyo Maria? Na alikosea nini yule marehemu? Maria, kwa nini ukupenda kufungua moyo wako ukamzika yule mama? Kakukosea nini yule mama kikubwa? Mbona una imani? Una roho mbaya mwanamke wewe.
Abdi, tafadhali naomba nikueleze ukweli.
Baba yako aliniambia shida inayokusumbua. Umempenda mwanamke asiyekupenda, lakini aliponiona mimi aliamini shida hiyo itakuepuka kwa sababu nimefanana na umpendaye. Alituahidi milioni 20 mimi na mume wangu endapo kama tutafanikisha misheni hii, lakini ilikuwa ngumu sana kukubali kutengana. Ila ilitubidi tukubali kutokana na ugumu wa maisha. Mimi ni mkosaji wa mwisho. Wa kwanza ni baba yako.
Kwa kweli nashukuru sana kijana wangu, naona sasa amepata amani.
Mzee Rama, Maulana hakufanya kosa kumuumba binadamu na akamweka kiungo, na kiungo hicho kinakuwa kinafanya kazi masaa 24. Kinajulikana pana sio kingine, ni moyo. Na vile vile moyo ni kiungo dhaifu sana, na sio kila kitu kinachotamani moyo kama ni lazima ipewe. Mzee wangu, nimekuwa mtumwa wa moyo muda mrefu sana, lakini sasa nimekubali kuutoa utumwa kwenye moyo huu. Mzee Rama na James, Mzee Rama ni baba yangu. Mama, okay. Huyu Maria, huyu ananipenda kwa dhati, na huyu ndo mume wake Maria. Maria, karibu kwa mzee wako. Mzee Rama, huyu hapa ni Maria. Okay? Na Maria na mpenzi wake naye. Na Maria huyu ndo aliyefanya yule mtumwa moyo wangu. Utumwa huo haukuishia kwangu tu, hata wewe ulikuwa ni mtumwa wa moyo. Ndio sababu ukafanya yote baba, lakini leo naahidi moyo wangu kama navua mapenzi. Maria, Maria, baba, leo sina mke, sina mwanamke, lakini yote ni mipango ya Mungu, lakini Mungu ananisaidia. Na kitu chingine labda nikueleze baba, kuna kitu kinaitwa sheria, lazima sheria ifuate mkondo wake. Asante James, asante baba.
Alizungumza maneno ambayo sina budi leo mimi nikwambie kwamba hata akifa nitabaki peke yangu, nitabaki na msichana ambaye anaitwa Maria. Maneno kutoka kwenye kilindi cha moyo wangu na yadhihirisha kwenye kinywa changu. Kinywa changu kinatamka hivyo kwamba natamka kijasiri kuna kutazama usoni. Penda.
Wow, mpenzi wangu. Asante. Nakupenda pia.